ndani ya somo la lifestyle. Wasaratani watakuwa wamepata somo lao ndani ya somo la lifestyle. Wale wa kansa ndani ya somo la lifestyle watakuwa wamepata. Na kwa hiyo nikaazimia leo nizungumze juu ya somo moja la kuhusu nyama, nikijibu hoja moja tu ya halal na isiyo halal. Ninajua ningeweza kuzungumza kidogo juu ya madhara ya nyama kama muda utatosha, sawa. Ningeweza kuzungumza namna ya kuiandaa hiyo nyama au tofauti ya nyeupe na nyekundu kama muda utatosha, sawa. Lakini kile nitakachokazana kabisa kumaliza ni halal na isiyo halal. Na kwa namna ya pekee leo ninapenda kumshukuru Mungu sana juu ya wote ambao wamekuwa wakiombea mikutano hii. Wote. Mungu awabariki sana. Ninapenda kumshukuru Mungu sana juu ya askari magereza wote ambao Mungu amewapa kuchunga, amewapa dhamana ya kuchunga wafungwa katika karakana ya kubadilisha tabia. Mungu awabariki sana. Na kwa namna ya pekee ninapenda kumshukuru sana mkuu wa gereza la Ruvuma Afande Gabriel Rodrigo katika uchungaji wake. Mungu ambariki sana. Nitakuwa ninaendelea na yangu, wewe usishughulike na yangu, endelea kunisikiza, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinaonekana kwa wazi. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya watoto wengi alionipatia, wakiwepo wale watoto wa Kigamboni wanaoishi katika mazingira magumu. Kigamboni Center, Children Center, Mungu awabariki sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wengi ambao wamenitumia message na picha. Hata hivi leo Mchungaji Stefano Mganga, Mungu akubariki sana. Lawena Nsonda kutoka Makongolosi Chunya kule, Mungu akubariki sana. Ninakushukuru sana Mzee Praygod Mseli, kila siku uliniamsha saa 7 usiku kwa ajili ya maombi. Mungu na akubariki sana. Pamoja na wote ambao wamekuwa wakiomba, pamoja na hadithi nyingi za ushindi. Ninawashukuru sana wote kwa pamoja, ninawashukuru. Ninawashukuru familia yangu kwa namna ya pekee. Ninajua tension kwao ilikuwa ni kubwa. Naposimama hapa wanawaza sijui leo mama atavaa nini, sijui leo mama atazungumza nini. Tension inakuwa ni kubwa. Zinda na Yamora, ninawashukuruni mno. Mmevumilia na kuniombea sana pamoja na wengi. Mungu awabariki sana. Na leo ninataka kutengeneza kitu kidogo tu kwa ajili ya kusema Sabato njema. Wengine ambao mko kule, wale marafiki zangu kule stendi ya Arusha, mtakuwa mnaona kwa macho. Mungu awabariki kwa kitendo hicho mnachokifanya. Na wengine wote mtakaokuwa mnatazama kwa macho, mimi niko na zangu tu hapa, ni zawadi tu ya kusema Sabato njema. Niko na tikiti, nimekuwa na tende, nimeweka ndizi mbivu, na sasa ninataka niweke korosho, nimeisaga, kwa hiyo ni unga. Alafu nitamalizia kidogo na wakati inaendelea kitu hicho nitamalizia na maziwa ya mbegu haya.
Na nitaomba watu fulani waje kuonja wale walioandaliwa. Sasa usije ukasema mbona mimi sijaja kuonja. Walioonja wameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaombe wale walioandaliwa, karibuni sana, mje mjipange hapa kwa spidi, kwa sababu sio somo langu la leo, ili uhakikishe unakamata glass, alafu watu watakuwa wanaangalia uso wako ili wapate mrejesho kujua kwamba hicho kitu kinalika au hakiliki. Kuambiwa kula vitu vya afya haina maana kwamba usile vitu vitamu, na haina maana usifurahie chakula, lakini chakula kinataka sanaa. Na kwa hiyo nikikuita kwa ajili ya mabadiliko, sikuiti kwenye shida, sikuiti tabu. Nataka ufurahie maisha, nataka ufurahie chakula, na ninataka umtukuze Mungu kwa kile unachokula. Kwanza angalia sura, alafu fikiria wewe vile vitu vyako unavyokula na hiki hapa, vitu viwili tofauti. Karibu, shikamata tu glass, nitakuonjesha kwa sababu niko na waandishi wa habari hapo, natamani wakiandika waandike kwa fujo. Kamata glass, karibuni, tulishasali. Ninataka tu tuangalie kwa mdomo useme kama hiki kitu kinalika. Karibuni, karibuni, karibuni. Kamata glass, kamata glass. Kamata glass, tupia mdomoni. Ile itakayomshinda iache tu. Alafu nimwombe Jennifer. Jennifer, kamata hii, utajua mahali pa kuipeleka kule kwenye chumba cha ndani, ili wanapoandika habari hizi waandike kwa uhalali kabisa. Okay, na mimi nitakuwa naendelea. Kunywa, karibu. Nipate mrejesho kutoka kwenu niingie kwenye somo. Aha. Naomba nipate mrejesho. Okay. Sasa kwa mtaji huo, kwa mfano, hakuna sukari imewekwa na hakuna chochote ambacho si kile alichosema Mungu. Lakini kumbe unaweza ukala kitu kitamu. Hembu ni kitamu kama nini? Sikupanga iweje, lakini kwa mfano ni kitamu sana, mtu mwenye kisukari anaweza kuogopa kula, si ndio? Lakini cha ajabu ni kitamu sana, lakini mtu mwenye kisukari akila kinashusha. Barikiweni sana, malizieni, mwekee glasi zangu hapa, na Mungu awabariki sana. Mimi naingia kwenye somo. Barikiweni. Sasa hii inaenda kwingine. Hiki kitu asikudanganye mtu, hiki kitu ni kitamu sana. Yaani ni kitamu na kina nguvu. Nimewapatia kidogo kidogo kwa sababu katika hawa wote sina uhakika nani yuko na mwenzie, na nimeona kuna mtoto mdogo hapa na kuna binti, nikaona nisiwatese. Kwa hiyo hiki kitu ni kizuri na kinafaa. Sasa somo langu la leo ni kujibu tu hoja ya halal na isiyo halal. Nitaanza na somo ambalo linababaisha wengi. Baada ya gharika, Mungu alimwambia Nuhu katika Mwanzo 9 mstari wa 3, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani kadhalika nawapa hivi vyote. Hiki kimesemwa vibaya, watu wamekichukulia vibaya, lakini hawataki kusoma Biblia kuangalia kilicho nyuma kidogo. Hapo nyuma kumekuwa na tayari Mungu alikuwa ameshabainisha kwenye Mwanzo 7 fungu la 2, alikuwa ameshasema walio safi na wasio safi. Haleluya! Yaani hii tunaongelea Mwanzo 9 baada ya gharika, lakini kabla ya gharika Mungu alishatenga, alishamuonyesha Nuhu, akasema walio safi ni hawa na wasio safi ni hawa, na walio safi chukua pea 7 7, mke na mume, na wasio safi chukua pea 2. Kwa hiyo Mungu tayari alikuwa ameshasema ni nini chakula. Kwa hiyo anaposema hivi vyote nimewapa kama nilivyowapatia mboga, ana maana kile alichowapatia wanadamu kama chakula. Lakini tena akaendelea katika Mwanzo 9 mstari wa 4 akasema, bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile. Kwa Kwa hiyo marafiki zangu ambao tunatengeneza kile kichuri, tunatengenezea na damu. Damu hailiwi na Mungu ataidai kutoka kwa kila anayekula. Nina sababu za kiafya, lakini leo nataka kubaki kusema Mungu alizuilia tusile damu. Haleluya. Katika Mambo ya Walawi 7 mstari wa 22 na 27 akaongeza akasema mafuta na damu msile. Kwa hiyo hapa tunaangalia kilicho halal kabla hatujaenda kuanza kuwabagua, lakini tunaangalia kilicho halal na kisicho halal. Cha kwanza kabisa, ina maana hata hiyo halal hakikisha haina damu. Haleluya. Na hakikisha haina mafuta. Sasa ina maana kwamba ni lazima uwe mjuzi wa kutoa mafuta, maana mafuta Mungu alisema tusile, na lazima uwe mjuzi wa kuondoa damu. Hasa mara nyingi huo ujuzi hatuna. Kwa hiyo mara nyingi ukiondoa damu, yani hatuna huo ujuzi na hatuna huo utamaduni. Wa Jews, Wayahudi ndio wameweza, lakini sisi kile kinachosababisha nyama kuwa tamu inakuwa ni mafuta na damu, vile tulivyozuiliwa kula. Sasa ngoja tuvitenge. Tumeshaona mafuta na damu tusile. Kwenye Mambo ya Walawi 11 tayari Mungu anasema katika wanyama anataka wa aina mbili ndio halal, wenye kwato na wanaocheua. Alafu anaanza kubagua, anasema akiwa ana kwato na hacheui kama nguruwe, anasema msile, huyo ni najis, huyo ni haramu, hatakiwi kuliwa. Na kwa mfano ikiwa yeye anacheua na hana kwato kama ngamia, kama sungura, kama wibari, anasema huyo msile. Kwa maana hiyo ni kwamba ili ujue kama huyu ni halal au sio halal, ni lazima awe mwenye kupasuka miguu katikati na awe anacheua. Ukienda kwenye maji ni lazima awe na mapezi na magamba. Mapezi na magamba. Ikiwa ana mapezi hana magamba, hapana. Ikiwa ana magamba hana mapezi, hapana. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa hawa wa majini wote tunawaangalia kwamba akina kiboko sio sawa, akina kambale sio sawa, na sisi tunaokunywa supu ya pweza ina maana sio sawa. Awe anaongeza nguvu fulani, awe anaongeza nguvu fulani, na hata mmekula hata nguvu hazijaongezeka, mmenyafua hiyo pweza, sio mmekula na mkia wake, mmekula sio na supu yake, lakini Mungu anasema huyo ni najisi, msiguse. Katika ndege amewataja ndege wengi ambao ni machukizo, kina tai na furukombe na kipungu, mwewe, kozi pamoja na kunguru, mbuni, wote kwa aina zake. Anasema kiruka njia, dudumizi, kipanga kwa aina zake, bundi, mnandi, bundi mkubwa, hudihudi na popo zote, mderi, korongo, koikoi, wote amekataa. Maana tumepewa ndege ambaye yeye miguu yake imepasuka. Kwa hiyo ina maana yule ambaye miguu haijapasuka kama bata, hapana, sio sawa. Lakini bata mzinga miguu yake imepasuka. Na amerudi tena kwenye vitambaavyo vyenye miguu minne. Vile vitambaavyo anasema ni machukizo, vinaenda kwa miguu minne, kina mamba na kenge na mijusi aina zote, akina kicheche na panya, wote wale anasema ni machukizo, msile. Kwa hiyo wale wanaokula panya Mungu amekataa. Wale wanaokula mamba, na bahati mbaya sana ulaji wa mamba umeongezeka sana, ni machukizo kwa Bwana. Vitambaavyo vinavyoruka vile tu ambavyo miguu yake ni mirefu, akina nzige kwa aina zake, akina panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake, hao tumepewa. Amesema hao mnaweza kula. Lakini tena amesema mzoga wa aina yoyote, Hiyo ni haramu. Msile chochote kitambaacho kwa tumbo au chenye miguu mingi. Kwa hiyo majongoo, akina nyoka, wote ni machukizo. Ni kwa nini tusile? Utatafuta sababu ya kiafya. Sababu ya msingi ni ile Mungu alosema ni machukizo. Haleluya. Ameshasema ni machukizo. Kwa nini tunamdodosa? Eti kwa nini nguruwe haliwi? Kwa nini sungura haliwi? Kwa nini kambale haliwi? Kwa nini pweza haliwi? Kwa nini mamba haliwi? Tupatie sababu za kiafya. Ya kwanza kabisa, Mungu amesema kwenye Mambo ya Lawi 11:43 mpaka 45, amesema msifanye nafsi zenu kuwa ni chukizo kwa vitu hivyo. Akasema mkajitia uchafu kwa vitu hivyo. Usiviguse wala mizoga yake Mungu hataki tuiguse. Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, anasema mimi ni mtakatifu. Takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na basi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo Mungu amekataa. Sasa kumekuwa na mambo yanayojitokeza ya lile pazia lililoshuka kwenye Matendo 10. Anasema Mungu amesema kilichotakaswa na Mungu msikiite najisi. Sikiliza, ile ilikuwa ni habari ya wokovu wa watu wa mataifa. Na katika Matendo 10 soma tu vizuri, fungu la kwanza mpaka la 4, utaona maono kwa Cornelius, mtu ambaye ni jemadari huyu Mwitaliano, na Mungu amekubali sadaka zake. Lakini fungu la 5 anatuma watu kwenda Yafa, kwenda kumtafuta huyu Simon ambaye Petro kwenye nyumba ya Simon. Fungu la 9 mpaka 11, Mungu yule aliyemtokea Cornelius, Mungu huyo huyo anamtokea Petro, anamwambia Petro, sikiliza, anampa lile shuka. Utasoma vizuri kwenye Matendo 10, muda wangu haunitoshi. Na anaposoma vizuri lile shuka ambalo limejaa aina zote za wanyama na vitambaavyo na vilivyo najis, anaposema la hasha, angalau Petro alikataa. Akasema sijawahi kugusa. Akaambiwa amka, chinja ule, kilichotakaswa na Mungu usikiite najis. Ile ilikuwa ni habari ya ukombozi. Nao walipokuwepo wakinena katika fungu la 12, tazama wale waliotumwa na Cornelius tayari wakawa wamefika mahali pale. Fungu la 13, Roho anamwambia Petro, ondoka, andamana nao. Fungu la 14, tayari anaendelea hivyo akiwa tayari ameshaambilishwa, ameshaaminishwa, na yeye anakwenda kuandamana na watu wa mataifa kwa ajili ya kupeleka injili kule kwa mataifa. Sasa sikiliza, ikiwa Roho wa Mungu anamwambia Petro, na Petro akifika kule ili kuthibitisha ni habari ya wokovu, fungu la 28, yeye Petro anaanza kuongea na watu waliowakuta kwenye nyumba ya Cornelius. Anasema ninyi wenyewe mnajua kuwa si halali mtu aliye Myahudi kuchangamanikana na watu wengine. Kwa hiyo habari ya shuka ile yenye mijusi na mamba na nyoka si habari ya msosi, si habari ya chakula. Ile ni habari ya wokovu wa mataifa. Ningependa kuzungumza kuhusu juu ya nyama nyekundu na nyama nyeupe. Muda wangu umeniishia, lakini shika tu kile ambacho kiko sawa. Ningependa kuzungumza kuhusu madhara ya nyama, na hiyo nikigusia moja, sababu moja inayosababisha nyama si sawa ni kwa sababu hatuwezi kusafisha nyama tukatoa mafuta yote na tukatoa damu yote. Na kwa hiyo inabidi tufanyeje? Cha kwanza, kuna mambo yanayotaka mabadiliko. Tumesimama mahali hapa tukaongea habari ya chakula kifaacho na chakula kisichofaa. Sikilizeni, ikiwa Mungu hakutupatia nyama nyeupe, hakutupatia kuku wa kisasa, hakutupatia mayai ya kisasa, hata hayo si halali. Sio Mungu aliyotupatia. Tunalia kwa afya zetu, hayo sio. Kwa tunalilia mabadiliko, mabadiliko ya mtindo wa maisha. Tufanyeni mazoezi, tule kae vizuri, tule vizuri, tupumue vizuri. Hebu tusimameni mkutano, tufurahieni mabadiliko. Anachotutakia Mungu sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Hebu twende na huyo. We, piga tu makofi namna hiyo, maana hata hivyo ndio mara yangu ya mwisho kusimama. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndio lala, kisukari, kansa, vyote vimeongezeka. Haya ambukizi yanaletwa na chakula na kula bila zoezi, Mabadiliko ni lazima. Imba mabadiliko hiyo. Yaani ukisipofurahia mabadiliko, na hiyo ni kitu kizuri kwa afya yako, kwa familia yako, kwa taifa lako, kwa kizazi kijacho, wewe utakuwa unafurahia nini sasa? Tunaelimishana tu, lakini mabadiliko ni lazima kwa watoto wa shule, masokoni, viwandani, kila mahali mabadiliko. Mungu atubariki.
Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa.